Kwanza najitambulisha jina.
Haya mama.
Naitwa Chimami aka yangu. Jina langu Sabrina Madenge. Yaani mimi ni Simba kinda kindaki. Wao walisema walitupiga changuruwe. Sisi leo tumewapa changuruwe cha tembo, cha simba, cha nyani. Yaani nina furaha. Yaani nilipokuwa kwenye city kiukweli tulivyofunga la kwanza kwanza machozi ya furaha yalinitoka, nikasema changuruwe leo tumekirudisha. Lakini nina furaha ile ile. Yaani mimi katika wachezaji wote na wakubali, lakini hasa hasa kwanza Konde Boy mzee wa hivi hivi. Lakini Morrison jifunze adabu. Morrison una adabu. Namwachia Madenge aongee.
Asante.
Mwanzo mwisho tulistahili kupata zaidi ya goli 4.
Zaidi ya goli 4.
Zaidi ya goli 4.
Umepokeaje ushindi?
Nimeupokea kwa furaha kwa sababu waliambiwa fluku haiji mara mbili.
Je, katika timu yako umeona mapungufu yote?
Hakuna mapungufu yoyote. Leo tumecheza mpira ambao hatujawahi kucheza dabi zaidi ya tatu zilizopita.
Unawaambiaje wana Yanga?
Nawaambia wajipange msimu ujao kwa sababu sisi tuna mwendelezo wa kila msimu.
Umepanga
Hatuchezi kuwafunga Yanga. Sisi tunacheza kila anayekuja tumfunge.
Umepanga kwenda kusherehekea wapi ushindi wako?
Ushindi wangu mimi nasherehekea Tanzania nzima. Kama kawaida, nawapa salamu msimu ujao kama kawaida. Fluku haiji mara mbili. Jana msemaji wa mabingwa wa nchi Haji Manara alisema tumefocus kwenye mchezo. Waje tena.
Hongera.
Ushindi, nasikia furaha. Wana Yanga walijiamini sana.
Umepokeaje ushindi?
Nimefurahi sana Simba. Wana Yanga wamekimbia mechi mapema.
Inakuwaje mwana?
Umepokeaje ushindi?
Ushindi mpokea vizuri sana kutokana na matokeo. Simba mpiga mpira sio hatari.
Unawaambia nini wana Yanga?
Wana Yanga ninachowaambia waendelee kuiheshimu Simba sababu Simba timu kubwa.
Hongera sana.
Haina shida.
Salamu tumewaambia hao watoto wadogo kiuchawi hawatuwezi, na sio hawa tu, Al Ahly kaka hapa, sio hawa tu. Mambo vipi?
Poa.
Pole kwanza, pole kwa kipigo.
Asante, ndio mchezo.
Umepokeaje mchezo?
Unajua katika mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tumeshindwa, mimi naona.
Wewe kwako kwa wachezaji ulivyowaona wachezaji wa timu yako, wewe unaona wamekuangusha au ndio hali ya mchezo?
Kiukweli yani wachezaji mwanzo walikuwa vizuri, baadaye wakaja wakawa kama wamepanic. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kuperform na
Kwa zile sababu ambazo tulizoziona zilizofanywa na refa makocha, wewe ulizionaje?
Kwa nini?
Kwa sababu iliyofanywa na kocha uliona ina mabadiliko yote?
Ilileta mabadiliko.
Ilileta mabadiliko.
Yeah.
Una
Walioingia wale angalau waliamsha.
Una neno gani kwa watani wako?
Wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Tunawapa hongera.